Wapi? Ima kuna mtu kakupa au umeiokota, sawa wala la? Kwa sababu hafanani na hiyo hela. Kwa hiyo Allah azza wa jalla alimwandaa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa muktadha huo, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan idh law kunta tatlu wa takhutu lartaba almubtilun, kwa sababu lau ungelikuwa una uwezo wa kuandika na uwezo wa kusoma, watu wa batili wangetilia shaka sana hii Qur'an. Huyu alikuwa ni ummi, lakini aya za kwanza kuteremka zikawa zinahimiza kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyoelekezwa na Allah azza wa jalla amuombe, Mtume alielekezwa amuombe Allah azza wa jalla ziada ya elimu na maarifa. Mtume alikuwa ni alimu, alikuwa mjuzi wa watu, lakini zaidi ya hapo Allah azza wa jalla anamwambia niombe nikuzidishie elimu na maarifa. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh. Mtume alikuwa na pupa ya kuihifadhi Qur'an na kuipokea Qur'an. Kwa hiyo wakati Jibrili anamsomea na yeye alikuwa anarudia ili asisahau. Akaambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Akaambiwa wewe nyamaza, msikilize tu, akimaliza kusoma Qur'ani yote itakuwa ipo moyoni mwako, kichwani kwako. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh, usifanyie haraka Qur'ani kwenye kuisoma kabla ya Jibrili kumaliza kukupa huo ujumbe. Tulia, sikiliza. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wametoa faida hapa, akiwemo Imam Saadi, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Wakasema mwanafunzi pia anatakiwa awe msikivu katika kupokea maalumati, asifanye haraka kabla hajapewa kitu kikakamilika. Unapokuwa darasani msikilize mwalimu mpaka amalize. Kama una swali baada ya mwalimu kumaliza. Unapojifunza fani fulani jifunze mpaka uielewe. Kama hujaielewa unaweza kuuliza baada dhalik. Lakini pia unapotafuta elimu, tafuta elimu mpaka ushibe elimu. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Jamani, elimu haihitaji pupa. Umesoma asubuhi, jioni unatoa muhadhara, utawalisha watu matango pori. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Ashahid min alaya wa qur rabbi zidni ilma. Nasema katika dua zako unazomuomba Allah azza wa jalla, ewe Allah nizidishie elimu. Kwa hiyo mtume anahimizwa na Allah azza wa jalla aombe dua ya kuomba ziada ya elimu. Mpaka wamesema baadhi ya wasomi, ma amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitalabi ziyadati fi shay illa fil ilm. Allah azza wa jalla hajamuamrisha mtume alayhi salatu wassalam aombe kuongezewa chochote tofauti na kuomba kuongezewa elimu. Hajamwambia omba nyongeza ya mali, omba nyongeza ya umri, omba nyongeza ya pesa. Alimwambia omba nyongeza ya elimu. Anasema Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kafa bihadha sharafan lililm an amara nabiyahu an yas'ala almazida minhu. Na aya hii inatosha kuonyesha heshima ya elimu, hadhi kubwa ya elimu, nafasi kubwa ya elimu, pale Allah azza wa jalla alipomuelekeza mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam kuomba ziada ya elimu. Ibn Uyayna alayhi rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa dua hii anasema, walam yazal sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ziyadati hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Ndio maana ukiangalia maisha ya mtume alayhi salatu wassalam, kila siku alikuwa elimu yake inazidi, kila siku alikuwa kwenye kutafuta elimu mpaka akafariki. Tangu Jibril aanze kumletea wahi, aliendelea kumletea wahi mpaka pumzi yake ya mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tangu Jibril alipoanza kumfundisha mtume alayhi salatu wassalam, aliendelea kumfundisha mpaka mwisho wa maisha ya mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalimullah Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Allah azza wa jalla ametuelezea habari yake ndani ya Qur'an kwenye sura gani? Suratul Kahf. Habari yake ya kutafuta ziada ya elimu. Huyo ni mtume wa Allah Musa, kama ambavyo hivi sasa tumemzungumzia au tumemaliza kumzungumzia mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammad anaambiwa na Allah azza wa jalla aombe dua ya ziada ya elimu, wa qur rabbi zidni ilma. Nabiyullah Musa alayhi salam aliamrishwa na Allah azza wa jalla afunge safari kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu akiwa tayari ni mtume. Kisa kimetajwa ndani ya Qur'an katika Suratul Kahf kuanzia aya ya 60 takriban mpaka aya ya 82. Imekuja katika sahihi mbili kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba zake, bainama Musa fi mala'in min bani Israil idh ja'ahu rajul. Siku moja Musa amekaa na Banu Israil, anawapa mawaidha, anawahutubia, anazungumza nao. Akaja mtu mmoja akamuuliza Nabiyullah Musa, ya Musa, hal ta'lamu ahadan a'lamu mink? Musa, unamjua yoyote ambaye ni msomi mjuzi, ana elimu kuliko wewe? Wewe ungekuwa Musa ungejibu nini? Sio Musa wewe, lakini lau ungekuwa Musa ungesemaje? Taban katika wanadamu hamna. Nabiyullah Musa ndio mtume wakati huo, wale anaozungumza nao pale na hao anaowajua, yeye ndio msomi zaidi. Musa akasema hapana, simjui msomi zaidi yangu mimi. Sio kwamba hakuna, simjui msomi zaidi yangu mimi. Fa auha Allahu ila Musa bala, Allah azza wa jalla akamletea wahi mtumewe Musa kwamba yupo Musa, yupo msomi kuliko wewe. Abdana Khadir, ni mja wetu Khadir. Fasaala Musa as-sabila ilayhi, Nabiyullah Musa akamwomba Allah azza wa jalla ampe namna ya kukutana na nani? Na Khadir. Kweli alifunga safari akakutana naye, akaenda kukutana na vitu vya ajabu mno. Alijifunza vitu ambavyo kweli alikuwa havijui Nabiyullah Musa. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii akasema, wa fihi min al-fiqhi, na katika mafunzo yaliyomo kwenye hii hadithi, rihlatul alimi fi talabi al-izdiyad min al-ilmi, inatakiwa anayejifunza awe tayari hata kufunga safari kwa ajili ya kutafuta ziada ya elimu. Waqtinamu liqai al-fudalai wal ulama, na kutumia fursa ya uhai kukutana na wasomi wanazuoni waliobobea kwa ajili ya kujifunza. Wa in ba'udat aqtaruhum, hata kama miji wanayoishi hao wanazuoni ipo mbali. Wadhalika kana dabu salafi salih, na huu ulikuwa ndio utaratibu wa wema waliotangulia. Kama tulivyoeleza, baadhi yenu mmefunga safari, mmefuata njia ya wema waliotangulia. Al-Imam Al-Mawardi anasimulia kwa sanadi mpaka inafika kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema, amesema Abdullah ibn Abbas, law kana ahadun yaktafi bililmi laktafa minhu Musa alayhi salam. Lau ingelikuwa mtu inafaa kutosheka na elimu, ifike wakati aone kwamba nishakuwa msomi sasa, basi hilo lingefaa kwa Nabiyullah Musa. Lakini Nabiyullah Musa alipokutana na Al-Khadir alimwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, naweza kukufuata ili unifunze elimu ulionayo. Ndiyo maana ya hii aya. Nabiyullah Musa anamwambia Khadir, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Hajashiba na elimu alionayo. Hawa ni mitume wa Allah azza wa jalla. Tumemtaja Nabiyullah Muhammad, tumemtaja Nabiyullah Musa alayhima salatu wassalam. Kama hii ni sehemu ya hali ya mitume. Wal ulama warathatul anbiya, na wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kama hii ilikuwa ndiyo pupa ya mitume katika kutafuta elimu, Yule ambaye anataka kupita njia ya wanazuoni, inatakiwa hii iwe ndiyo pupa yake katika kutafuta elimu. Ukiwaangalia masahaba tu, wachilia mbali waliokuja baada ya masahaba, ukiwaangalia tu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pupa yao kwenye kutafuta elimu shay'un ajib, ni kitu cha ajabu sana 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 sana. Al-Khatib al-Baghdadi alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu maarufu Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith. Kitabu cha Al-Khatib al-Baghdadi kinaitwa Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith. Ina milango, kitabu kina milango michache tu, sijui milango minne, ile milango mikubwa. Kuna mlango mmoja.